Alikuwa amemwachia nani? Si mimi nafua manguo, nani angekuwa namfulia manguo, anaosha nyumba.
Huyu ndo alikuja kwako akakwambia kuna shida ya kuosha nguo.
Alikuja akaniambia kama sister yako alienda huko majuu, ajui mimi ninakaa na nani sahi.
We, nilikuacha wapi? Si nilikuacha nyumbani ama huku Nairobi?
Uliniacha nyumbani, alikuja, alienda kununua shamba, akapitia nyumbani kuniambia anataka kuoa.
Ulitoka aje nyumbani ukafika huku Nairobi? Ehe.
Hakuna vile utafanya, hata tushazaa, eh?
So
Wewe ulishazaa na yeye, mimi
Ningefanya aje babes? Miaka 3.
so unaona aje?
nilishazaa.
Unaweza fanya nini?
Hata hiyo shamba yako huyu mtoto wangu
3 years
Usiniambie juu naweza kunyonga na
atakaa hapo.
Wacha mjue.
3 years.
Wewe wachanga hizo, nataka
Okay.
usiniongeleshe umbwakini.
kunyongea mtoto bwana.
Miaka 3.
Na uchukue mtoto wako, acha kunibeba umbwakini.
Na uko na roho mbaya aje? Wewe ni sister yangu na
Uba, unajua maana ya
Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who come in for the first time, manze, make sure you subscribe. And for the return subscribers, naambia I love you so much. So once again guys, last time tulikuwa hapa, tulikujia mteja wetu pale ya tumesukuma sukuma pale mpaka mliona kazi ilifanyika vizuri sana. So hatukuwa tumekutana wao, lakini daktari aliniambia kazi wale wangwana waliogopa kichapo wakasema wacha warudishe kila kitu, so kila kitu iko sawa. So tulicommunicate na Emily, alipata vitu zake, kila kitu ilikuwa tu best. So again, once again, leo nimefika sababu najua hii ni ile mwezi mnashuka sana kutoka huko, mnaelewa, hii ni ile mwezi mnashuka sana. So nilikuwa booked last week, nikaambiwa nifike nikuje nichukue fan wetu hapa, na amekuwa fan wangu sana. Alikuwa amenitext akaniambia ameniona YouTube pale vile napanga kazi, so nikasema na mimi siwezi nikamwangusha, so nimetokea niko hapa area. Tumefika na director, director watatu hapa wako hapa ndani sana. So nashukuru sana director kwa sababu mmefika, sababu siwezi fika peke yangu na hii kitu ifanikiwe. So nawashukuru sana kwa kufika. Unaweza kuonyesha tuko hapa JK Jomo Kenyatta International Airport. So tunajaribu kuona vile sisi tumeanza na nyinyi tena. Nawapenda tu sana. So manze, kama huja subscribe manze, take your time, make sure una subscribe na una like, una share, then comment your thoughts hapo chini. So in fact nimefika mbele yake na hivyo ndo inafaa ikue. Yeah, so hiyo fan aliniambia tiketi yake ndo inasoma masaa ndo hiyo. So tuko na kitu kama 20 minutes hivi tumkute. Basi nimesema kama kawaida yangu tu, washa kamera tufanye introduction pale, alafu akifika isikuwe tuna kazi mingi sana. So that's why tumefanya hivi kuwajulisha tu, kuwakumbusha tu yani. Kuwakumbusha tu kwamba tuko eneo, tunamgoja afike. So akifika hivi alafu ndaingia kwa simu nibonge na yeye hivi ama amalize kutoka huko ndani akuwekelea atoke, alafu tukutane, alafu turudi kuongea nanyi. So manze, nawaomba tena msubscribe, mlike, mshare, mcomment. Akifika hivi I'm coming back. Peace. Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who come in for the first time, manze, make sure you subscribe. So vile niliwaambia in the first video, huyu fan wetu ndio yako hapa. So before tuende into nafsi kwanza, wacha kwanza tujue anaitwaje na anashinda vipi na kazi imekuwaje. So unaitwaje my sister?
Mimi naitwa Benta. Yeah. Ndo nafika hapa hivi. Niko na jamaa amekuja kunichukua like my husband hivi.
Oh, na umenitafuta sana bana, lakini nilikuelezea last week vile ulikuwa umesema, unajua kuna watu wengi wamebook book, lakini nikwambia cheza kama wewe na ulicheza tu kama wewe, nikakutafutia nafasi. Si unaona nimefika?
Ya, umefika juu nilikutafuta sana, nilikuwa najaribu venye naweza kupata, but hadi Mungu amesaidia tumepatana na nashukuru sana.
Yes, uliona sasa hata nilikuambia ubook na uka respond na nimefika, mimi siwezi nikakuangusha. So ulisema umefanya kazi huko nje for how long?
Nimefanya 3 good years. Yeah.
Oh, sasa ulisema nani anakuja kukuchukua hapa?
Ni bwanangu anakuja. Yeah.
Oh, bwanako ndo ulimwambia kuja kukuchukua. Kuna mtu mwingine maybe mama, baba, ndugu, dadako maybe?
Hapana. Ni bwanangu tu peke yake. Just a surprise.
Umewaletea nini kutoka huko nje?
Hakuna kitu nimeleta but anajua tu. Yeah.
Okay, tunashukuru tu sana kwa sababu umefika na hapa naona jua ni mingi sana. Director utakuja usimame na hii bag yake hapo kando kidogo ndo naona jua inapika pika kidogo. Hapa nadhani tuko sawa sababu huko watu walikuwa wanapita pita sana. So nataka utuelezee kwamba huyu jamaa mwenye umesema anakuja ni bwanako ama ni boyfriend?
Ni bwanangu.
Oh, ni bwanako. So mmedate na yeye for how long?
Tumedate na yeye like 1 year and a half, then nikaenda majuu, nimekaa huko 3 years, which is ni 4 years and a half.
Oh, so before usafiri ulikuwa umedate na yeye kitu kama mwaka na miezi?
Na nusu hivi. Mwaka na miezi 5 hivyo.
Unaogopa, mbona unaongea kwa sauti ya chini hivyo ama una tense?
Ah, sija tense. Kwani naongea pole pole?
Eh, sauti yako iko chini ama ni kawaida yako?
Naongeaga tu hivyo.
Oh, so pale maybe ulikuwa umepanga nini na yeye na umefanya nini hiyo miaka 3 umekaa huko nje? Kuna kitu umefanya pale ama bado pesa yako imekuwa hauoni vile kazi inafanyika?
Okay, before nitoke, like nilikuwa napiga tu hustling, nilikuwa nafanya kwa hoteli hivi. Naenda asubuhi natoka jioni, alikuwa anapiga tu mjengo, unaona? Sasa nikaona life imekuwa too hard kwangu, kwake, nikaona si poa kukaa tukipiga tu hustling hivyo. Ndio nikaona tukaongea, tukaelewana, akaniambia kama naweza toka si mbaya. Na pia mimi nilikuwa na hiyo feelings, unaona? So nikasema acha tu niende, hata kama hiyo 3 years si miaka kama atajilinda anilinde na aningoje hadi mimi the same to me, unaona? So ndo niliamua nikatoka. Nimeenda huko nimekaa miaka 3. Do maisha si rahisi huko. Nilikuwa napiga hustling. So unaona hata hakuna huko kulala, ile time ya kurest hakuna. Unaamka kitu saa 10, saa 10 usiku, unachapa kazi hadi saa 7 usiku. Unaona? Hiyo masaa unafanya hadi hauna ile time hata ya kupigia tu watu simu ushago, unaona? So ilikuwa tu hali ya kujituma ile nitengeneze maisha. Which is kwao wanapiga simu wanataka usaidizi kidogo. Nilikuwa nasomesha sister yake, ako campus. Sister yake I think ni last born wao. So napiga huko kwao, kwetu pia. Kwetu pia kuna last born wote ako form 4 na mwingine amejoin campus. So nilikuwa najaribu venye naweza juu sitaki ku nini, nataka ni balance home na kwao, unaona?
Oh, yani tuseme ulikuwa una support upande wao alafu na kwenyu pia ulikuwa una support.
Ya, ndo wasione niko huko na nimebend side moja.
Oh, ulikuwa unafanya kazi nzuri. Ulikuwa una manage aje?
Alikuwa tu najituma juu sasa unaona sasa nyumbani walikuwa wanaona ni mimi peke yangu niko majuu, which is majuu si eti kama uko majuu kuna pesa au kama kuna nini na nini, ni ile tu kujituma tu na roho tu juu hadi pia mimi nataka nijibalance kwa maisha yangu, unaona?
Oh, kweli.
Ya, so nilikuwa natuma huku kidogo huku kidogo, pia inampiga support na naona venye tunaweza jibalance in case nikirudi nione venye tutakuwa tumefikia.
Oh, so far sasa hakuna kitu umefungua mahali, hakuna business maybe, hakuna savings umefanya?
Hakuna, tumefungua kazi, nilikuwa namtumia do. Nikamtumia do anunue shamba. Juu yani is like nikirudi nataka venye nimerudi hivi sitaki kukaa kwa boma, unaona? Which is nataka niende nijenge kwangu, nikae kwangu. Nilimtumia pesa ile hustle yenye alikuwa anafanya ile ya hiyo ya mjengo.
Hiyo mjengo,
Yani sipendi na sipendi like bwanangu anafanya kazi ya mjengo ndio huyo anakuja amechoka, hata we kazi kwa nyumba wo. So nikamtumia pesa akafungua hardware. Alifungua hardware, akanipigia picha, akanitumia, kuna do nilimtumia, nikamwambia niweke in case nikirudi sitarudi huko tena. Hadi mimi nikifika hivi nifungue salon yangu.
Yaani umesema kwamba ukifika mwende kujenga alafu salon yako pale amekusaidia kila kitu.
Yeah, kila kitu iko poa. Sasa
So alafu nikuulize, haukuona kwamba wacha uongeze contract maybe ndo ukuje ama?
Sasa unajua kurudi si shida, but sasa mimi sina mtoto. Na hadi mimi natamani pia mimi hata kama niko huko, niko hadi huko nimeacha hata kama mtu hadi venye napiga support huku kwao napiga kwetu, hadi pia mimi wangu ana grow. Unaona?
Umekuja kutuongeza duniani eh?
Lazima niongeze.
Alafu huko tunaelewa, unajua tunaelewa huko mkipatikana mnafanya kinyume na sheria inakuanga mbaya, si ndio?
Sana.
Lakini ni vizuri, unajua ukienda huko unafaa kujielewa. Unaenda una focus na kitu imekuchukua huko. Tunashukuru sana kwa sababu ulinitafuta na nimetokea. So familia umeongea nayo inafika?
Ah, wako mbali sana juu hawezi toka Western. Niliongea nao wakasema hawawezi make. Juu wote hawako huku Nairobi, wako Western. Which is mtu amekuwa karibu ni huyu bwanangu peke yake. That's why nimekuambia ndiye anakuja peke yake kunipick.
So bwanako anaishi wapi?
Bwanaka anaishi Umoja 3. Yeah.
Oh, lakini pia maybe so na nyumbani, so alikuwa anaenda anapanga kazi nyumbani na anakuja Nairobi.
Yeah, alikuwa anaenda home most of the time alikuwa anakimbia home then anarudi hivyo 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 tu kupanga mambo ya home na huku home na huku. Kama mwanaume anafaa Afocus na maisha yake. Saizi si mtu wa kutegemea wazazi ama nini na nini. So alikuwa anakimbia nyumbani, sometime ako huku. Mostly tulikuwa tunapangana tu hivyo.
So nikuulize, huyu jamaa alikuwa anafanya mjengo na hii mata alikuwa anasukumana na hiyo kazi sana, na ukaona kwamba inamuumiza. So hiyo kazi aliachana nayo akaanza kufanya biashara ingine.
Nimekuambia je? Nilimtumia do, ilifika mahali nikaona like anaumia sana, kila time ananipigia simu analia, "Mum, sifeel poa, mum, naumia," whatever whatever. Ah, nikafeel hiyo pain. That's why nilimtumia hiyo do afungue. Si nimekuambia alifungua hardware, akaachana na hiyo mjengo. Sasa saizi ako sawa.
Oh, nakuitanga mam. Eh, mapenzi bana. Eh, ni kitambo kidogo nisikie. Lakini nimesikia kazi inapangwa vizuri. So glad sana. Jamaa anaitwaje?
James.
Oh, Jimo, James Jimo. Wacha tuamini kwamba itakuwa tu best, sababu najua mara mingi nikifika kuchukua mafans wangu hapa mambo mbili tatu fanyika. So let me trust yako itakuwa tu best. Alafu tunashukuru. So umesema wacha jamaa wako akuchukue, alafu nyumbani utaenda baadaye.
Ah, acha kwanza nichukue twende ma walk walk kidogo ndo tukimbie home. Yeah.
So umewahi enda kuona wazazi upande wake?
Kwao nilienda, ashanipeleka kwao, wananijua. Singekuwa napiga support kwao kama wanijui. Tunaongeaga, tunaongea na mam na masis na mabro wote, mashemeji wote wananijua.
Na kwenyu amekuja?
Kwetu kukuja like?
Yaani amekuja kuona wazazi kwenyu sababu wewe umeenda kwao.
Oh, ilikuwa nikuje ndo twende home sasa. Hadi anaenda sasa nyumbani. Yeah.
Yeah, so nataka uongee na yeye sababu ya muda tena, tunaona weather si mzuri. Hii ni ile mwezi mbaya, hata baridi inaweza kuwa mingi. Sitaki hata mimi nikuweke hapa sana. Tumalizane tu fast fast, alafu tuende kazi zingine pale. So unataka uingie kwa simu uongee na yeye tukue sure. Guys, we are coming back. Make sure pale una subscribe, una like, una share, then comment.